Biashara inasumbua, msikilize mtu wa Mungu ambaye amekuja, aliyesababisha mimi leo, ambaye kazi iliisha na leo tena niko na kazi ya heshima sana, kwa sababu ya kule kumsikiliza. Wewe ambaye unahangaika na unasikia sauti hii, msikilize tu mtumishi wa Mungu atakaposimama. Wewe tega sikio, hakika amani yako itakuja, biashara yako itasimama, nyumba yako amani itarudi, watoto wako watakusikiliza. Hata kama huna vile utawalisha, leo utapata jinsi ya kuwalisha. Hata kama huna chakula kwako, leo utapata, maana mwenye vyote ni huyo Mungu, na ametuma mtumishi wake, yuko hapa kwa ajili yako ili wewe uweze kupona. Vile mimi uadui ulinitoka, leo ninapendwa na kila mtu, sio kwa sababu nataka, lakini hiyo roho ya uchungu ilinitoka, hiyo roho ya chuki ilinitoka, hiyo roho ya vita ilinitoka. Na leo hii kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa jioni ya leo, unaenda kupata amani yako, unaenda kupata furaha yako, unaenda kupata uzima wako, unaenda kupata baraka yako, unaenda kupata kazi yako, unaenda kupata kila ambacho umetamani siku nyingi. Ninashukuru sana, nakaribisha mwingine na ushuhuda pia. Mungu awabariki sana.
Ninaamini utakumbuka simiti mbili. Watu wa Lessos mtakumbuka simiti mbili, yaani kilo 100 kutoka kilo 40 na. Amen. Mama Godliver, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nataka kumshukuru huyu Mungu. Hakika kuna Mungu mahali hapa. Watu wa Lessos, songeni karibu hapa mkamsikilize mtu wa Mungu. Kuna maneno matamu. Mimi niliingia imani. Watoto wangu walikuwa ni wajinga. Hakuna mtoto mwenye alikuwa ni mwerevu, lakini kupitia kwa huyu mtu wa Mungu, kwa kumsikiliza, hakika watoto wangu saa hii wako university, wengine wako KMTC. Hakika Mungu anafanya kazi mahali hapa. Mimi nilikuja na kwa imani na mtoto mwenye amefungwa shimo la uzazi, mashimo mbili, lakini nilipokuja mahali hapa nikamsikiliza mtu wa Mungu akanifundisha na nikasema hakika kweli kuna Mungu. Mashimo ya huyo mtoto ilifunguka na mtoto akawa sawa sawa. Mungu ako mahali hapa. Nataka kusema ya kwamba juzi vile huyu mtumishi wa Mungu alitoka Mariakani, nimeona Mungu. Watu wa Lessos, songeni hapa karibu, mkuje mkamsikie. Niliona Mungu. Nilikuwa nimesumbuka na watoto wangu. Mtoto wangu hata kupata kazi ni shida, lakini nikakaa na huyu mtumishi wa Mungu akaniongoza na akanifundisha, nikajua chanzo cha kutopata kazi. Hakika mtoto wangu amepata kazi. Hata kumshukuru Mungu kabisa, amepata tena kazi ya kampuni. Mungu na atukuzwe. Ni hayo tu. Mungu amwanzilisha abariki sana.
Amen. Sehemu za siri. Ana mahala inaitwa sehemu za siri. Mungu kwa maombi, kwa kufundishwa, kwa kusikiliza, kwa kupokea, kama vile wanavyosikiliza leo. Sikiza kwa bidii na hakika utapata.
Uliza huyo mzee baba wakati amekuwa anasema inasemekana kwamba alikuwa akifanya na wazungu kitambo. Nikakuwa na maswali matatu kumuuliza, sikuwa najua kwamba anakosea. Huyu mzee, kitu ya kwanza alikuwa mtayarishaji. Cha pili akawa mtu wa mlevi wa kunywa pombe kupindukia angaa kwa barabara tukimwamsha. Cha tatu alikuwa mtu mgoigoi kabisa, hata alikuwa hakuna kitu anaweza. Sasa sikuwa najua kumbe nakosea kuuliza maswali kwa huyu mzazi. Nikauliza huyo mzee, sasa tangu umefika hivyo umekuwa kwa wazungu, umezunguka sijui wapi, Kolongolo huko mpaka Uganda, wapi kwa wazungu ukifanya kazi, Mnaandikwa mshamba boy na kila kazi ya kila aina. Sasa hata kipande tu cha shamba peke yake au kufauluko. Sisi tunatambaa tu kwa malandi, tunatembea magoti, tunafanya vibarua. Sasa sikuwa najua kwamba nakosea. Sasa huyo mzazi akawa ananiambia, mwanangu, wewe nao utajuta tu, wewe nao utaipata huko mbele. Unaniuliza mimi maswali? Ah, mimi ni baba yako na nitabaki kuwa baba yako. Sasa nikaendelea kumwambia, ah, baba wewe nawe. Sasa hata watu wanatembea huko nje wanapata kazi, wanapata mashamba kama kwa kina fulani wamekaa vizuri. Sisi tu kazi yetu ni mrando tu, kurandaranda na kutafuta vibarua, kupalilia na kadhalika.
Ambia madam akusaidie 100 tununue betri hapa.
Kumbe sikuwa najua, kumbe sasa kumbe ni kizizi cha mema ambacho nilikuwa nimejipanda. Sasa nikawa nikahangaika, hata nilienda mpaka Mombasa, nikaenda Nairobi, nikaenda Siwa, nilitembea hii Kenya karibu yote. Na nilikuwa tu sikuwa najua kitu kenye kilikuwa kinanisumbua. Lakini nikaja kwa watumishi wa Mungu. Nikawauliza, mimi kweli ninateseka ni sababu gani? Nikutana na mzee mmoja, ule mzee mmoja marehemu ambaye sasa hatuna yeye sasa. Nikamuuliza, mzee, sasa wewe naona unafaulu faulu. Ukifaulu faulu shida ni nini? Akaniambia, ah, baba, ni kitu kidogo.
Amesema ni
Wewe njoo tu kwa Mungu, wewe nifuate polepole. Akawa ananishuhudia, ananishuhudia, ananishuhudia. Sasa nikaenda nikamfuata pamoja na watumishi wa Mungu, naenda mashauri, nakaa na wao, wananifundisha, wananifundisha.
kuna duka hapa.
Sasa ndio nikapata kizizi cha mema. Kumbe mzazi si mtu wa kuuliza maswali. Ati ukae tu uulize mzazi ati wewe kwa nini kufanya hivi, kwa nini kufanya hivi, na unakuwa mkubwa. Ah, kitu kitakulamba. Sasa mimi kililamba tu hivyo mpaka na wakati hao watumishi walisimama, wakasimama na mimi na nikawa ni karibu na wao, wakanifundisha, wakaniongoza. Hivi sasa hata sina hiyo mambo ya kuzunga zunga kutafuta vibarua. Niko tu sawa, ninajaribu, naendelea mbele na mbele na mbele. Amen. Kwa machache haya, Mungu awabariki sana.
Enda kama
Makofi ndugu zangu, makofi kwa Mungu.
vijana wako
Kukosoa mzazi, kukosoa mzazi ya kwamba ajui, hana mwelekeo, ni baadhi ya laana.
wakia hapa. Unaona gonga hapa kama hii. Huyu.
Kwa